Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 6, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo tutaweza kukamilisha marudio ya mtihani ambao tuliweza kufanya mwaka huu. Kumbuka maswali haya tumeweza kuyarudia ama kuyajibu kuanzia swali la kwanza hadi la 27. Kwa hivyo awamu hii tutaweza kumalizia. Tutaendeleza na swali la 28, 29 na 30. Natumai uko tayari kwenye marudio haya. Basi tukianza na swali letu la 28, ni maneno yapi yako katika ngeli moja? Ni maneno yapi yako katika ngeli moja? Natumai kwenye somo letu la hapa awali tuliweza kujifunza nomino ambazo zinapatikana kwenye ngeli tofauti tofauti. Kwa hivyo tutaweza kutambua maneno yapi ambayo yanahusika na ngeli moja. Na kwenye jawabu la A tuna kiti, kisu, tuna mti na tuna paka. Kwenye ba tuna uzi, tuna dawa, uzi, dawa na vile vile tuna kiwavi. Kisha cha, marashi, marashi, magonjwa, marashi, magonjwa na makosa. Kisha kwenye da tuna kioo, samahani, tuna kioo, vile vile tuna choo, tuna chakula na tuna embe. Kwa hivyo ni vyema tuweze kutambua maneno haya yanapatikana kwenye ngeli gani ili tuweze kufahamu ama tuweze kujibu swali letu ambalo ni maneno yapi yako katika ngeli moja. Tukianza na kiti, kumbuka kiti iko kwenye ngeli ya ki, vi. Sio kiti, viti, kiti hiki, viti hivi. Kwa hivyo kiti ni ngeli ya ki, vi. Vile vile kisu kinapatikana kwenye ngeli ya ki, vi. Kisu hiki, visu hivi. Kisha tuna mti. Mti unapatikana kwenye ngeli ya u, i. Mti huu ulikatwa. Miti hii ilikatwa. Kisha tuna paka. Kumbuka paka ni mnyama. Kwa hivyo niliweza kueleza kwenye somo letu la hapo awali kwamba mnyama yoyote anapatikana kwenye ngeli ya a, wa. Kwa hivyo paka yuko kwenye ngeli ya a, wa. Kwa hivyo jawabu la kwanza haliko sahihi, manake ina ngeli ambazo ni tatu zimeweza kuchanganywa. Kisha tuangalie swali la pili. Samahani, jibu letu la pili. Uzi. Uzi huu umekatika, nyuzi hizi zimekatika. Kwa hivyo tuna ui. Kisha tuna dawa. Dawa, kumbuka, ni kitu ambacho hakiwezi hesabika. Kwa hivyo dawa itakuwa kwenye ngeli ya jaja. Kisha tuna kiwavi. Kiwavi. Kiwavi, mbali na kwanza na ki, ni neno la mnyama. Kwa hivyo kiwavi kitapatikana kwenye ngeli ya a, wa. Kwa hivyo pale ngeli zile haziko pamoja, sio ngeli moja. Kisha tuna marashi. Marashi Ni kitu ambacho hakiwezi hesabika, kwa hivyo tutasema marashi haya yanavutia, marashi haya yanapendeza. Kwa hivyo ni ngeli, tutaweza kwenye ngeli ya ya, ya. Kisha magonjwa yako kwenye ngeli ya ya, ya. Vile vile neno makosa itapatikana kwenye ngeli ya ya, ya. Ngeli ya ya, ya huwa na nomino ambazo zina vitu ambavyo haviwezi kuhesabika, kwa mfano marashi, magonjwa, makosa na mengineyo. Kwa hivyo tukiweza kuendelea tutaweza kupata ya kwamba jawabu ambalo liko sahihi ni jawabu la cha. Vile tutaweza kuangalia da tuweze kujua, je, maneno ya da ama nomino zenye da zina ngeli gani? Tuna kio. Kio ni ngeli ya ki, vi. Choo, vile vile choo inapatikana kwenye ngeli ya ki, vi. Chakula, ngeli ya ki, vi. Embe, embe inapatikana kwenye ngeli ya li, ya. Embe hili limeiva, maembe haya yameiva. Kwa hivyo embe linapatikana kwenye ngeli ya lia. Kwa hivyo jawabu ambalo ni sahihi kwenye swali la 28 ni maneno yapi yako katika ngeli moja? Ni cha, marashi, magonjwa na makosa. Basi ni vyema vile vile uweze kufanya marudio yako kwenye somo ambalo tulisoma hapo awali ambalo linahusika na ngeli za nomino tofauti tofauti, ili wakati ambapo unapata swali hili uweze kulijibu likiwa sahihi ama uweze kukabiliana nalo vyovyote vile. Kisha tuweza kusonga kwenye swali letu la 29. Swali la 29, kamilisha methali hii. Kamilisha methali hii. Na methali yenyewe, usipoziba ufa, usipoziba ufa, kisha tuna pengo ambalo utakamilisha methali hii. Je, methali hii utaikamilisha vipi? Na baada ya kuikamilisha, vile vile tutaweza kuelewa maana ya methali hii usipoziba ufa. Kwa hivyo jibu sahihi la usipoziba ufa utajenga ukuta. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Je, methali hii ina maana gani? Methali hii ina maana kwamba ukidharau tatizo dogo linaweza, ukidharau tatizo dogo linaweza kuongezeka na kuwa kubwa zaidi. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Methali hii maanake ni kwamba ukidharau tatizo lolote ambalo ni dogo, basi mwishowe linaweza kuongezeka na kuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo methali hii inatuonya ya kwamba tusiwe watu wa kupuuza tatizo ambalo ni dogo, ambalo hiki kitu kidogo tu, basi sio vyema, manake mwishowe huenda ikaongezeka ama likaongezeka na kuwa kubwa zaidi na likakukarimu. Kwa hivyo usipoziba ufa utajenga ukuta. Tutasonga kwenye swali letu la mwisho ambalo ni swali la 30. Kidani ni pambo la kidani. Je, kidani ni pambo? Na pambo hili huvaliwa wapi? Basi tuenda kwenye majawabu ama jawabu la kwanza tuna kichwani, Pili, miguuni. Cha, kifuani. Kisha tuna da, mikononi. Kwa hivyo tutaweza kwa mbali na kutambua kidani ni pambo la wapi, vilevile tutaweza kutambua sehemu hizi zinatumia mapambo yapi. Kumbuka mapambo au pambo ni vitu ambavyo mtu hutumia ili kuonekana mzuri zaidi. Kwa hiyo tutaanza na kidani. Kidani ni pambo la shingoni, na kulingana na majibu ambayo tuko nayo pale, jawabu la A ni kwa kichwani, B miguuni, C kifuani na D mikononi. Kwa hivyo kama pambo lile linavaliwa shingoni, ni sawa na kusema kidani ni pambo la kichwani. Vilevile ningependa tuweze kutambua pambo lingine ambalo ni la kichwani ambalo ni chupio. Chupio vilevile ni pambo la kichwani ambalo hutumiwa kwa kubana nywele. Hutumia kubana nywele, kushika zile nywele zio kwa pamoja. Kwa hiyo pambo lile linaitwa chupio. Kisha kwenye miguuni tuna kikuku. Kikuku ni pambo ambalo huvaliwa miguuni, ama kuna pambo lingine ambalo linaitwa furungu. Haya ni mapambo ya miguuni. Kisha kifuani tuna pambo ambalo linaitwa utondoti. Utondoti ni pambo ambalo huvaliwa kifuani. Vilevile ni vyema uweze kuelewa mapambo mbali na kidani, manake huenda siku nyingine ukaulizwa kuhusu chupio ama kikuku ama furungu ama utondoti. Mikononi tuna mapambo kama vile bangili. Tuna bangili, vile vile tuna saa ambayo huvaliwa pale mkononi, vile vile tuna pete. Kumbuka pete huvaliwa kwenye chanda, kwenye kidole ambacho ni kiko kwenye sehemu ambayo ni mkononi. Kwa hivyo ni vyema uweze kufahamu mapambo, ama ni vyema uende ukafanye marudio ya somo letu la hapo awali ambalo tulijifunza kuhusu mapambo. Maanake huenda siku nyingine ukaulizwa kuhusu njuga, chupio, kikuku, furungu ama mshipi na kadhalika. Basi natumai kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kukamilisha marudio yetu ya mtihani wa huu mwaka ambao utaweza kutusaidia wakati tunautarajia mtihani wetu. Basi asanteni sana kwa wakati wenu, asante kwa kunisikiliza na muwe na wakati mwema.